Wewe Hanifa.
Niache. Niache. Niache.
Wewe njoo.
Niache.
Hanifa sikiliza bwana.
Niache. Mwaluvanda niache, usishike Mwaluvanda.
Sikiliza bwana.
Usishike.
Okay.
Huna hadhi ya kunishika mimi wewe. Wewe mjinga nini wewe? Eh? Nimekuomba pesa muda gani? Nina mwezi na kuomba 50,000. Kama nimeomba mwaka, natakiwa siku ya kwanza nilivyokuomba unatakiwa ufanye siku mbili unipe. Unakuomba mwezi mzima. Wewe ni mwanaume. Katika wanaume mtaani hapo unajiita wewe ni mwanaume. Huna wanaume wowote. Nataka mtaa mzima ujue kwamba huna wanaume wala huna chochote, unavaa suruali tu kuonekana mwanaume. 50,000 naomba collab na Diamond au wewe?
Nimekwambia nitakupa mpenzi wangu.
Unipe, una hela gani mwanaume wewe? Una hela lolote? Naomba iwe mwanzo na mwisho kuniona mimi Hanifa, unione kituo cha polisi na kutaja jina langu ulitaje kwa mantiki. Mimi sikupendi na sitaki kukuona. Usinifuatilie nakwambia. Tena usinifuatilie, unipe nini?
Nakupenda mke wangu, nakutafutia pesa Hanifa.
Mjinga nini wewe?
Nipe dakika moja tu mpenzi wangu.
Mtafutie nani pesa mjinga wewe?
Hanifa, nipe dakika Hanifa. Hanifa njoo mke wangu na nakupa hela mimi.
We mwanaume suruali wewe. Mwanaume hujui chochote. Umevaa tu suruali lakini huna hadhi ya kuwa mwanaume, mpumbavu mkubwa. Unaomba hela unakaa mwaka mzima.
Ah.
Mwanaume sina nini? Hey, unajiita mwanaume usinitafute.
Umemfanya nini shemeji mwanangu? Eh? Umemfanya nini shemeji mwanangu?
Sasa mimi nafanya nini shemeji yako?
Unajua Mwaluvanda, sikia nikwambie kitu kimoja, au sio? Wewe mwanangu mimi nakujua vizuri, umeelewa? Afu shemeji yangu mimi namjua katulia yule ujue. Umeelewa? Asije akawa amenania amekufumania humu ndani na mwanamke afu unaleta pigo za ajabu mwanangu.
Kamugisha, msikie basi. Mimi nimekupigia simu uje na matatizo, shemeji yako ameondoka, si ndio? Sasa amenifumania lini sasa?
Mwanangu ujue, yani wakati unapiga simu ile simu yako ilinistua ujue. Ushanielewa? Yaani mpaka nakuja njiani mnajiuliza huyu bwana mkubwa kamfanya nini shemeji yangu?
Shemeji yako ni kwamba tu mimi na mapungufu yangu ya kipesa ndio maana tu ana mapenzi na vunja vunja kijinga jinga tu. Kwanza mimi sijafanya chochote shemeji yako. Mimi namheshimu sana mpenzi wangu unajua eh? Lakini aliniomba tu 50,000 kisa tu sijampa imekuwa ni shida. Yaani namwambia tu nivumilie basi. Unajua Kamugisha, mimi madili yangu nilikuwa na dili la pesa kama 700,000 hivi. Sasa limeenda vibaya, limebuma. Na nini nilimwahidi leo nimpe pesa. Sasa sijampa pesa. Nashangaa tu ghafla makelele nini nini ameondoka. Ndio maana nikakwambia uje ili uweze kusolve hicho kitu.
Sawa, sawa. Kama kweli tatizo itakuwa ni hela, mimi nina wazo ndugu yangu. Hivi unaonaje umuombe kaka Chalie 50,000?
Chali.
Ndio.
Ah, kweli. Hata sikiliza Kamugisha. Anza kanipa kweli?
Wewe anaweza akakupa. Ushanielewa? Ukimwomba yule uhakika upo. 100%. Yule si kaka yangu mimi namjua mwenyewe. Kaka yani roho yake safi, akinyosha amenyosha mwanangu.
Good idea. Sasa unajua sawa kakako hela anazo, lakini mimi nahofia kumuomba kwa sababu sijai kumwomba hata siku moja. Kwa nakuomba, hebu niombee wewe, alafu mimi nisolve shida mwanangu. Nakuomba ndugu yangu.
Sasa unaiona hiyo siku moja hiyo. Si hujawahi kumwomba ndio itakuwa uhakika, lakini nikisema kwamba mimi niingie mwenyewe pale niombe hela, si unajua mambo yangu mwanangu, afu mwisho wa siku na inakuwa sio poa maswala nini na nini. Kwa hiyo wewe ukienda kumuomba hiyo hela, na uhakika atakusaidia hiyo hela, hilo swali litakuwa fresh.
Hanifa rafiki yangu ananiumiza sana, lakini ya mimi nitamuomba kwa sababu nikwambia kitu, mimi Hanifa ananipenda sana. Nikipata hiyo hela mapenzi yanarudi kama zamani. Mimi nitamuomba hiyo pesa.
Au sio mwanangu?
Ila ni ahidi atanipa kweli hiyo pesa ndugu yangu?
Hilo jambo limeisha, hilo jambo limeisha mwanangu, hilo jambo limeisha. Sasa mwanangu, kama unavyojua leo tuna ndondo. Au sio? Tuna ndondo na mimi kama nikikaaga kwenye engo zangu na najua namba 7 natulia, wewe uko namba 9 najua na napachua tu.
Kwani ni leo ile mechi?
Hii kwani leo Jumaa ngapi? Si Jumamosi leo.
Hii Jumamosi. Nilikuwa nishasahau kila kitu. Jumamosi kumbe leo.
Alafu kitu kingine, kipa wetu kapona. Kasimu kapona mwanangu.
Tunawapiga, tunawapiga.
Unaniumiza bwana.
Pole, tunawapiga maboya yale.
Sasa sikia, ujue Kasimu alipigwa kibusha cha 500. Na ndio maana tukasema sio ukavunjika kavunjika, kumbe alirogwa mwanangu.
Ah, maskini watu wabaya.
Oe.
Lakini atacheza leo.
Anacheza leo.
Jambo limeisha baba.
Mimi nakwambiaje leo tunawapiga wale watu. Wale watu kocha wao Asmani Mtinda, afanya mchawi mchawi, avunje nazi 200 leo achinje paka tunawapiga leo.
Eh. Eh.
Mwanangu wewe kwambia kitu. Yule kwanza yule kocha wao mwenyewe kuna siku nilimzingua.
Oya. Eh.
Nilimzingua.
Yule bwana mkubwa si anapenda nani? Anapenda stroke. Huyo kocha wao yule.
Sana
Anapenda sana rushwa, anaendekeza rushwa. Tumemaliza hilo jambo.
Basi sawa na neno bwana.
Hamna neno baba.
Ila mwanangu naomba nitamkopa kaka yako, haina noma.
Hanifa vipi mamlai? Mbona umeniita ghafla ghafla ni alafu sijakuelewa hata kidogo, ya nini nini shida mama?
Chali, unajua mi ni muda mrefu sana nilikukatalia ombi lako kwa sababu mi niko na Mwaluvanda na wewe pia una mke. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuwa na wewe kwa sababu ugumu ulikopo hapo kwa mke na mimi niko na Mwaluvanda. Lakini leo nipo tayari kuwa na wewe.
Yesu na Maria. Hii, mbuzi amekufa kwa mlombo. Yaani mbuzi ameenda kufia pale pale kwa mlombo. Mimi nakukubalia kila kitu aisee ulivyosema. Maombi yako nimeyaelewa. Nimekufukuzia muda mrefu sana. Yaani nilikupigia misele kikuu. Yaani nilikupigia misele kikuu. Yaani nilikupigia misele kinyama kiaje yani. Lakini hayo masuala ya mke mke mimi naona tu tungeacha, ingekuwa ni mzuka sana bablai. Kwa kuwa mimi unajua nina mke. Naomba tu uniheshimu kwa sababu mahusiano yangu mimi nina mke. Unajua mwanzo nilitaka nikufanye wewe ndo namba moja. Lakini ulivyonikataa sasa nikafanyaje tena wewe? Ikabidi tena nimtafute mwingine yule ndo namba moja, kwa utakuwa ni namba mbili. Lakini sasa namba mbili iheshimu namba moja. Sijui tumeelewana? Basi hilo mimi nimefurahi sana na vile vile nimeenjoy sana. Kuna kingine mama?
Ya, kingine kipo. Tatizo ni kwamba mimi nipo na Mwaluvanda. Mwaluvanda mwenyewe hanihudumii. Mwaluvanda hajui thamani ya mwanamke. Yaani nipo nipo tu. Sasa mimi nataka kukupa hii chance. Mimi nahitaji unihudumie. Nahitaji nipendeze. Nahitaji kusuka. Kwa fursa ndo hiyo.
Sasa sikiliza nikwambie kitu, aise mimi ni mchuga aise. Si unajua kwa mimi ni mchuga le? Na hakuna mchuga le yoyote, yani yule mchuga eti akaa anahofia kutumia hela aise. Hakuna mchuga ambaye anahofia kutumia hela. Huyu atakuwa ni fala. Huyu atakuwa ni mbulula kilu wantari ambe. Mimi ndo nachokwambia kitu kimoja aise. Yaani kuna maswala fulani hivi nyinyi mnakuaga mnakosea masista du, mnajitaga eti pisikali. Sisi watu wa chuga tunawachukulia tu ni mambulula tu kiaje. Mnapenda penda mablaza blaza meni fulani hivi hawahudumii mwanamke aise. Mimi ni mchuga le. Sasa kabla ya chochote, yani nakata tu mfukoni, si hesabu aise. Sita haja ya kuhesabu, kamata mfukoni, shika wewe. Nimetoa mfukoni, shika wewe. Mimi si hesabu, yani hiyo nimekata tu. Hiyo ni maongezi tu ya kuongea na mimi, bado huduma haijaanza. Yani hiyo ni kama ni kwenye chakula, hiyo ni starter sasa. Sasa subiri uone vitu vinavyokuja. Ila nikikutaka, nikikuhitaji, yani usijali. Yani kila ukikutana na mimi kwanza unakula 500,000. Ukikutana na mimi unakula 500,000. Yani umekutana tu na mimi hata hatujaongea chochote. Tumekutana kwanza na kupiga 500,000. Alafu tunaendelea na mambo mengine, ukiondoka na kuchapa na 500,000. Yani mimi ni bonge moja la mchati, mimi naitwa mpopo wa Arusha ise. Yani mimi ni mpopo wa Arusha, ni zaidi ya wapopo wote duniani chalangu.
Basi basi baby basi. Kwa hiyo upo tayari nikuite baby?
Yesu na Maria wantaliambe. Yani niite baby, niite tachalia ngarenaru, niite chalia ara, niite mwana Apollo, niite mtengwa, niite weusi. Yani ukiamua niite hata Jumanecha, yani ni fresh mzuka kiaje. Yani hata TMK wanaume ni unaondoka niite hata KR Mula, yani mimi nitakubali tu.
Kweli.
Ukiamua kuniita Mr Blue Fresh. Na hata ukiniita Diamond sio mbaya, tamtafuta mzee Nyange wapi alipo aisee babla.
Right.
Yani mimi ukiniita jina, hata ukiniita Barnaba Classic, nitasema safi tu kiaje. Yani mimi ni baby wako, jiachie unavyojisikia. Kwanza unaona mimi kwa niko sexy eh? Na likifua fulani hivi la amazing.
Yeah.
Nani la mtoto wa kike kusema nalala, mfanya kama unalala kwenye likifua. Umeona sasa? Umeona na mkono ulivyokuwa umekuwepo. Sasa unaenda kupenda kale kajitu kamekaa kaa kamenjaguka njaguka kama kamebemendwa, anaona jione tu uko na mpenzi wako.
Bwana achana nayo.
Mtu anaomba hata buku.
Achana nayo bwana.
Fanya kama unanibusu mamlai. Yaani aliondo nimekubusu lakini mimi kunishamaliza. Nitakuwa na matatizo ya kisaikolojia. Alo ese. Ni nani sasa, mbona namba imekuja tupu tu kwa ese, hata sijui nazungumza na nani kwanza ese bablai. Ah, Maluvanda mdogo wangu upo ese chalangu.
Ni nini shida baba? Ni nini shida? Haina noma, haina noma, niente. Kwa sababu tunatoka nitapita tu hapo, nitapita kukusalimia, nitapita tu mdogo wangu, usio na wasiwasi. Lakini kisiwe labda ni swala cha kutiana mizinga iseki aje. Haina noma basi cha langu.
Mume wangu.
Mama la mama.
Unajua ni kwa kitu nimesahau kukuambia.
Ni kitu gani tena hicho tena jamani, Yesu na Maria?
Mimi nilikuwa na shida na ile 30,000 niliyokuomba, mambo yetu ya vikoba.
Sasa pesa si ziko ndani, pesa si ziko ndani pale kwenye draw. Si kiasi cha kufungua tu kiaje unachukua pale chini ndichi ya dasi nini kiaje, unafunga pale kila kitu sikiko ndani mama. Kila kitu unaona wewe mwenyewe mama kiko pale nimekuwekea mama.
Sawa. Mimi nashukuru kwa sababu mwenyewe umeniruhusu nitachukua. Lakini pia kitu kingine mume wangu, mimi nakupenda sana.
Nashukuru kabisa ise.
Na kitu kingine mimi nashukuru kwa sababu wewe kwenye maisha yangu yani umekuwa ni faraja kubwa. Halafu nikiwa na shida na kitu chochote nikikwambia unanisaidia.
Na papo kwa hapo haina hata kuchukua time.
Kwa mimi nakupenda sana. Mume wangu siku nikigundua unanisaliti wewe. Hey.
Sasa mimi nakusalitia na nini tena jamani?
Mimi nakwambia mume wangu.
Mtoto na gugu. Shepu hilo ndo usiseme, na ndo ugonjwa wangu mimi. Una jicho la kumtoa nyoka pangoni. Una mdomo mzuri wa kulia hata askilimu aisee. Sasa mimi ni unatufua fulani hivi mzuri mzuri see, ni utufua fulani hivi wa kawaida, utufua fulani ambao wa kusema mimi nikajiachia nikaenjoy aisee mamlai.
Basi sawa mume wangu, wewe nenda, mimi nakupenda sana lakini tambua mimi nakupenda nakupenda.
Na mimi pia nakupenda nakupenda tena. Mwah.
Asante.
Naenda pale kwa Meku, kuna vitu fulani naenda kufuatilia. Na nilikuwa naongea na simu hapa, kuna yule mtoto naye anaitwa Maluvanda, sio Maluvanda yule rafiki yake mdogo wangu mimi. Naye pia sio anasema sio ana shida gani, nitapitia pale pia naweza nikachelewa kidogo. Lakini tengeneza ile mtoli, tengeneza vizuri mtoli pale.
Sawa mume wangu.
Tengeneza mtoli vizuri.
Aya, baadaye.
Haya na shida.
Aya, nakupenda mume wangu eh.
Mimi pia Yesu na Maria wantali yako.
Aya.
Shemeji.
Niambie.
Safi kama kaa.
Poa.
Vipi bwana?
Freshi.
Shemeji, kwanza samahani kama endapo nitakuwa nimekupotezea muda au pengine ulikuwa na vitu vyako vingine, lakini mimi nimekuita hapa, nina kitu kimoja ambacho nataka nikwambie. Shemeji, Mwaluvanda anakupenda sana, lakini pia anapitia kwenye wakati mgumu kiasi kwamba mimi kama binadamu au kama rafiki yake najisikia yani siko sawa. Naomba dua kwa Mwenyezi Mungu kwamba leo hii naona tupo ukumbini, mziki uko pale, vyakula vimepikwa, wewe umevaa shela, kaka Mwaluvanda naye kavaa suti, pengine na mimi ni best man wake. Tunafurahi, tunaona kwamba nyie mahusiano yenu hatimaye yamefika sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini tofauti na hivyo kwamba nione familia, niwaone ba mdogo zangu wanacheza cheza na nyie mpo, ni kitu ambacho nakipenda sana kiwepo. Lakini leo hii shemeji, kwa vitu ambavyo vinaendelea ni vitu ambavyo vinakuwa tofauti sana. Naomba umsamehe ndugu yangu Mwaluvanda.
Kwanza Kamugisha, pole kwa kupoteza muda wako. Na pia pole kwa kuacha mambo yako kwa ajili ya kuja kuongelea mambo ya kijinga kama haya. Mimi nakuheshimu na sihitaji univunjie heshima. Mimi na Mwaluvanda tumeshaachana. Sitaki kusikia chochote kuhusu Mwaluvanda. Mimi nimeamua kumove on maisha yangu. Nina mahusiano yangu, nipo kwenye mahusiano ambayo na enjoy na furahi. Mwanaume aje kununulia pipi, mwanaume hata nguo ya ndani ambayo naweza nikasema mimi ninavaa kwa sababu yake yeye, lakini pia anashindwa kununulia. Hayo sio mahusiano. Kwa mimi nina mahusiano yangu. Kamugisha, naomba usipoteze muda wako kwa ajili ya kuongelea mambo kama haya.
Sawa shemeji, labda nikwambie tu kitu kimoja. Usiamini kile kitu unachokiona au kukisikia. Maana yangu iko hivi, Mwenyezi Mungu ana siri kubwa juu yake yule bwana mkubwa. Haya ni mapungufu tu ya muda, ni mapungufu ambayo ya kuvumilia tu kama binadamu.
Kila binadamu ana mapungufu yake, na yeye yule bwana mkubwa ana mapungufu yake, na wewe una mapungufu yako. Kwa hiyo usione kwamba labda kutokea hivi vitu kumuomba kitu kikakosa, huo ni wakati na ni muda unapita tu.
Nikuulize swali Kamugisha. Mimi ningelikuwa dada yako, naishi na mwanaume ambaye hana pesa, yani hana chochote, ungekubali?